Sasa hata katika nyakati hizi shetani bado anaendeleza ule mfumo, anatumia watu maprofesa, wachungaji, mashehe, madaktari na watu wenye hadhi za juu kabisa, yaani watu ambao anajua kabisa kwamba huyu hata akisimama kwenye halaiki ya watu, yaani hakuna mtu ambaye anaweza akampinga kwa lolote. Anatumia watu ambao wanakuwa wana mvuto, kama ni binti mwenye sura nzuri, mwenye umbo zuri, huyu ndio anayejua kabisa kwamba huyu hata nikimtuma mahali fulani kuleta kumjaribu mtumishi wa Mungu hawezi akachomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya njema na Mungu anaendelea kukupigania. Nami pia namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipigania na kunipatia afya njema. Katika siku hii ya leo natamani tushiriki jambo fupi sana au somo fupi ambalo litaendelea kutuangazia mwanga katika safari yetu ya mambo ya wokovu. Katika siku hii ya leo nina somo la ambalo lina kichwa kinachosema wakala wa Mungu na wakala wa Shetani. Kati ya jambo ambalo linapoteza watu kwa nyakati hizi za mwisho ni kutokuwa na utambuzi, kutokuwa na uelewa jinsi ambavyo Mungu anavyotenda kazi. Yaani jinsi ambavyo Mungu anavyotenda kazi yake kupitia wakala wake wa kibinadamu. Na hivyo uelewa huu ndio umewafanya watu sasa hivi wengi wanachukuliwa na upepo wa kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa na utambuzi. Ninachotaka nikizungumze ni nini? Ni kwamba katika utendaji kazi wa Mungu na utendaji kazi wa Shetani, yaani watu ambao Mungu anawatumia na watu ambao Shetani anawatumia ni tofauti kidogo. Siku zote Shetani kamwe huwa hafanyi kazi na vitu ambavyo ni vinyonge. Note hii point. Siku zote Shetani huwa hafanyi kazi na vitu vinyonge. Anafanya kazi na vitu ambavyo vyenye sifa, vyenye hadhi, vyenye mvuto. Na ndio maana utakuja kukuta kwamba hata jaribu la kwanza kabisa la mwanadamu kuingia katika dhambi, kiumbe ambaye aliyetumiwa, ngoja hapa tusome katika kile kitabu cha Mwanzo. Katika kile kitabu cha Mwanzo Biblia inatuambia hivi, kitabu cha Mwanzo, ile Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, hebu sikiliza Biblia inavyosema. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Yaani nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Kwa shetani alipokuwa akijaribu kutathmini ni kwamba ninaweza nikamtumia mnyama gani ambaye mwenye mvuto, ambaye anaweza akatumika kwenda kumjaribu Adam na Hawa. Alipojaribu kutathmini akaona kwamba Yupo nyoka ambaye ni mwerevu kuliko wanyama wote, ndipo sasa akamtumia huyo. Kwa hiyo Eva hata alipomuona nyoka, kwa sababu ana sifa, ana hadhi, ana mvuto, akasema ile ya ngoja nimsikilize, kwa sababu huyu ni maarufu. Na alipokaa tu kumsikiliza kwa sababu ya uwerevu wake, akaingia kwenye 18 za shetani. Sasa hata katika nyakati hizi shetani bado anaendeleza ule mfumo, anatumia watu maprofesa, wachungaji, mashehe, madaktari na watu wenye hadhi za juu kabisa, yaani watu ambao anajua kabisa kwamba huyu hata akisimama kwenye halaiki ya watu, yaani hakuna mtu ambaye anaweza akampinga kwa lolote. Anatumia watu ambao wanakuwa wana mvuto, kama ni binti mwenye sura nzuri, mwenye umbo zuri, huyu ndio anayejua kabisa kwamba huyu hata nikimtuma mahali fulani kuleta kumjaribu mtumishi wa Mungu hawezi akachomoa. Hao ndio ambao wanaowatumia. Anapotaka kupotosha hata kama ni kanisa,